Sisi tuna masniper tu, tena tutamtungua, ndo hivyo tu, asipande. Yani tuende pale tukamtishe, to say that, tuseme kwamba tumeshaandaa masniper wetu. Kama unajiamini kweli, panda panda jukwani tukuone, kwa sababu he is already there na anaenda Uganda. Kwa hiyo yani hapa lazima tumtishe vyovyote vile, kivita maneno.
Alafu kumbe wamefanya connection kama anaenda Uganda, kumbe hawa marais ndo wamefanya hivyo kwamba ili waweke mambo sawa.
Ndio hawa, hii ni politics, ni propaganda ya kisiasa. Hii hapa ni propaganda ya kisiasa, ndio maana wamesema oh, kujisafisha safisha hivi East Africa tufanye hivi, kwa sababu wao wenyewe ndo wana lile lile tena wana matatizo yao yale yale, ndio maana wanamleta hapa, wanamleta Uganda.
Kwa sababu kote kumepitia changamoto hizo.
Kwanza mnakisikia hiki kijikizee kipo Tanzania sasa hivi, ni kweli kijikizee cha Uganda?
Ni kweli ndio, ndio hujamwona yuko kwenye magazeti na manani.
No, nimesikia tu. Yaani yule mzee angewepo ningemdangia, ndo siku ningemuua siku hiyo hiyo, haki ya Mungu, ningejua yuko wapi.
Amekuja yupo hapa, sijui kaisharudi.
Yaani ningemdangia usiku namtia kabali mpaka yani pale anakojoa pale ndo hapo hapo na mzima na pumzi yake ya mwisho inatoka.
Kaka J jamani, nimemwona amejoin, hebu mpandishe kaka J jamani. Nani yuli sijui Young Yuli sijui Young Yuli.
Yaani hata kumwachia apande Jei, panda panda juu Jei.
Haya, mumfollow Silent Killer, mumfollow Silent Killer ni agent, ndio dada agent, mumfollow Silent Killer tena huyu ni mtetezi sana wa wanaume huyu. Yeye na Arachuga. Mumfollow Silent Killer haraka, dakika moja afu tuendelee. Follow Silent Killer please. Let's go.
Anapotetewa basi kazi nayo.
Amkomba usimuonee wivu.
Ngoja ninyamaze. Unaona Young Yuli anachokiongea hapa. Baada tuongeze nguvu kwake tukamnyonge huyo kizee cha Uganda.
No, dada Yule endelea.
Nyinyi mnapenda vizee, ndo maana mimi sinajua mnakipenda hiki kizee eh?
Endelea. Mimi nilikuwa nasema tu mfollow
Nimesikia hapo jamani, hata wazee nao wafe ndo hivyo tena yeah.
Akipende nani kile kinajianika chenye nani anataka kumwanika mtu nje. Tunataka wakina nani waliochangamka kama nani ule wa Burkina Faso. Oh, anataka kizee sasa hivi. Huyo Samia mwenyewe kakwatuka, si mnamwona akiongea hata apendezi kama zamani. Macho yenyewe yani ajisemea Trump macho ya nyege.
Kwanza Trump anampaisha tu macho ya nyege, macho ya nyege gani yale?
Sio kama zamani.
Hata sio ya nyege. Kwanza Trump kesho
Sasa hivi macho hata hayapendezi, anakuwa kama mchawi karabu. Umeona hivi sasa hivi, yani sio, hana nuru kabisa, hata akitembea ni kama analazimishwa.
Kama mchawi kalaba. Sio kama mchawi kalaba, hata sio, yaani hata hana macho hayo ya nyege.
Alikuwa zamani kila sijui sayansi.
Silent Killer.
Hebu tunaongea masuala ya vizee visivyotaka kung'atuka madarakani.
Guys, ifike hata 90 basi. Let's go.
Huyo huyo utamtafutia followers huko, mtetezi wako, situpigie kelele. Huyo tunaongea na Young Yuli, tunapanga mipango ya kumnyonga hicho kizee kabla hakijafika Uganda, sijui kimeshafika.
Ah, kaka Frank amefika. Kaka Frank karibu. Sasa yule kaka Frank Mkenya amefika. Amkomba. Amkomba, subiri basi kidogo. Yule kaka Frank amefika.
Nshoma eti na wivu Nshoma.
Moura.
Silence Killer eti namwonea wivu. Wewe hujui tu Marcus anamtetea Silence Killer, eti anatetea wanaume. Yaani anataka apate followers akaache live.
Amkomba. Nisikilize basi kwanza. Yule Frank tulikuwa tunamuongelea, kaka Moura yule ambaye ni shemeji yetu yule amefika. Yuko hapa. Sisi sijui kama Social yuko hapa chini. Social uko hapa chini?
Yule ambaye ulisema wa IT au?
Sio IT lakini anaweza akatusaidia kupata watu. Kaka Social uko hapa chini?
Okay, yuko wapi sasa? Mpandishe hapo, ndo vitu vya maana hivyo. Haya, Silence Killer, huyo Silence Killer jikile mwenyewe huko. Kwanza sitaki hata apate followers. Kwa sasa hivi unyanyasike mpaka
Kaka Frank naomba urequest. Naomba urequest kaka Frank. Tuko hapa tunapiga piga dondo.
unyanyasike. Habari za kutetewa hapa hakuna, jitetee mwenyewe. Karibu kaka Frank jamani. Mimi ngoja ni mute mic.
Yaani bora urudi. Kaka Frank zima mic, naona upo kwenye nani?
Mbona mgeni mwenyewe ndo hivyo? Kaka Jay. Kaka Jay. Kaka Jay.
Niambie mdogo wangu, habari?
Jamani, kumisi kakaangu, vipi hali? Kumisi kakaangu, vipi hali?
Ase poa sana se. Niaje bwana Marcus?
Karibu sana. Karibu sana.
Yei poa poa. Yei poa poa. Vipi?
Ase kwema kwa kweli. Sijui wewe, misha semaje? Harakati na mengineyo.
Tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Mungu ni mwema kabisa. Mungu ni mwema kabisa.
Ase shukrani sana kwa kweli. Nafurahi sana kuoneni hapa guys.
Tunaliendeleza ile gurudumu, tunaliendeleza ile gurudumu.
Ya, lazima tulikamilishe. Ya, lazima. Ni aje Amkomba, unaendeleaje na wewe? Kamanda Mkomba
Eh, kaka.
alikuwa amemute.
Sasa mbona mgeni mwenyewe kaondoka tena huyo Frank?
Niambie.
Mgeni mwenyewe kaondoka tena huyo Frank.
Frank yupi huyo wa Kenya?
Nafikiri alikuwa kwenye simu. Nafikiri alikuwa kwenye simu.
Eh.
Yule Frank wa Kenya?
Eh.
Yes.
Ah, okay.
Niambie kakaangu, mwenyewe.
So ngoja tumsubiri basi.
Kakaangu mwenyewe.
Nipo dada yangu, nipo kwa kweli. Nashukuru Mungu kwa kweli, isipokuwa naona kuna baadhi ya Frank wa Kenya.
Eh. Afu wewe Marcus, mbona sauti zinajirudia?
Ndio na mimi nashangaa hata sielewi kinachoendelea.
Hebu tutap na kushare, maana hapa sijui
Au kuna mtu anarekodi hapa?
Kuna kushare, maana hapa sijui zinaripotiwa kabla
zinaripotiwa kabla hatujaongea hata na mgeni. Jamani, hatujaongea hata na mgeni. Jamani.
Au kuna mtu anarekodi hapa?
Sijajua. Eh.
Haya. Okay, dada Ying Yung Lee, ulikuwa umemaliza kuzungumza? Maana tulikukatisha tukaenda ku comment kule.
Ile jina alitaja ndugu yangu. Huyo sio Mkorea kweli?
Ni aongee mtu mwingine, niko hapa juu mara moja. Bado nipo. Kuna vitu naandika chini, niko hapa, nitaongezea baadaye.
Haya, msalimie anayepiga kelele. Haya, Silent Killer, karibu uzungumze. Chana na Mkomba.
Mtanipata kweli? Au mtanipata niweze kuongea, maana mtaanza kunisema mnisikia, mnisikia. Hapo nasikika.
Amina kusikia vizuri tu.
Okay jamani, swala ni kwamba kwenye swala la social media kwanza, ngoja nianze na hapo. Kwenye swala la social media ni kwamba tusikae kinyonge, kwa sababu nimeona hata kwenye hiyo post ya Davido ambao amepost hiyo 3 days, ni kwamba kuna watu walikuwa wamesha comment kule, lakini ni wachache sana. Umeona? Lakini sasa sisi ambao tunatakiwa kufanya hizo kazi hatutakiwi kupoa, yani inabidi tucheze nao, kwa sababu kwa sasa tunabidi tuwaparalyze kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hata yule jamaa wa Marekani aliyetaka kuja tulimparalyze kihivyo, akawa ni kama vile hajaja. Umeona? Sasa Davido ni kama amefanya vile ujeuri, ameingia kwenye hii nchi ambapo anajua kabisa hii nchi tayari iko kwenye dosari, alafu amekuja. Sasa inabidi tu deal nao huku chini chini. Amesahau kwamba tumepoteza ndugu zetu, tena wanaume wenzie kabisa, na wanaume wenzie kabisa, anaona kabisa wanavyofanywa vitendo vibaya, na alitusupport, lakini kama ametugeuka. Lakini sasa hakuna, hatujachelewa bado, mwache aingie, mwache amalize mambo yake, tutamvamia tu. Wala hata mbona haishi leo kuposti, ataposti tena na tena. Hapo ndo tutakapomkamata. Na hata hivi ameposti Insta story, lakini pia hakuandika chochote. Ameweka tu hivyo, ameweka tag, ametagi Dar es Salaam Tanzania, basi angeandika maneno tuone kama yeye mwamba. Jamani, mimi nataka kusema na watu ambao tunapanga mipango huko Discord. Yote kwa yote hatuwezi kuweka hapa hadharani, lakini haya matukio yanatakiwa yafanyike. Sasa hivi tena hatutaki tena haya maneno, maneno tumeshaongea sana. Tunahitaji vitendo, ni vitendo jamani. Haya maneno tunaongea kila siku, hata haya wanaona kama vile tunacheza sijui. Kamata mmoja mwanajeshi au polisi akamatwa apigwe viboko, yani hata auliwe. Au huyo aliyevuliwa nguo ni ucha mtoto, wangemfanya chochote kile, hata wangetia mabunzi. Ingekuwa ni sawa.
Silent, hamna kuchapa viboko, unaua kabisa mazima.
Ingekuwa ni sawa.
Yes.
Safi kabisa. Yote inawezekana. Yaani yote inawezekana. Tusikubali kabisa, kwa sababu wao wametuumiza. Wao wametufanya vile wanataka, na sisi inatakiwa tuende vile wanavyotaka, na sisi tuende nao. Wao wataimba taarabu, tutaimba nao taarabu. Hivyo hivyo. Kwa sababu itakuwa kama vile wanatuchezea kamchezo yani.
Chuga huyo.
Sasa hivi yani wanakuja tu, hicho kizee kilichokuja hapo hata kutembea kama sijui kina yani ni mtoto ambaye ana dede yani anaanza kutembea. Mzee bado uko madarakani, unatafuta nini? Vijana wamejazana kwenye nchi yako, nchi ya maskini, unakuja huko kufuata nini? Sasa huyu mzee yani alitakiwa hata aminywe huko kwa afie huko kwa mwekeni hata sumu kwenye kahawa jamani. Wa nini? Kashamaliza miaka yake ya kuishi duniani. Anaishi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tu.
Wazee kama hao wanatakiwa wasiendelee kuishi, tuendelee sisi kubaki vijana. Wanabaki kufanya nini? Hawa wanatakiwa mtu kwenye kahawa tia sumu afe kule. Hata huyu mama aliyeko hapo madarakani anafanya nini? Na ndio maana amefukuza wengine kusimamia hapo.
Mbona kimya?
Sorry jamani. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tusikubali hili swala liendelee.
Ah.
Yaani tusikubali hawa wasanii ambao wanakuja huku kutupotezesha maboya. Alafu nimeshangaa leo eti tuko live. Kuna baadhi ya vijana wametoka eti ananiambia hapa chini kabisa, usinipandishe niko nasikiliza naangalia mpira. Nilitamani nimwambie wewe ni mwanamke au ni mwanaume? Kabisa umeenda kufuatilia mpira umesema anafanya vibaya. Yaani kabisa mimi hata nishasahau mimi ni Simba, lakini nishasahau kwamba kuna mipira inaendelea duniani. Nishasahau. Nishasahau hata kama kuna Man U wala kuna timu gani, nishasahau. Kwa sababu sifikirii kuhusu hao watu ambao wanashabikia mpira. Nafikiria watu ambao tumewapoteza. Nafikiria watu ambao wanaendelea kutekwa. Jamani, leo nimeona vijana mahandsome wamepostiwa kwamba hawajaonekana toka tarehe 29. Sasa imagine wale wamepotea. Alafu inakuwaje? Jamani, sisi wanawake ni wengi sana. Licha tu ya kwamba wameuliwa, lakini bado sisi wanawake ni wengi. Unaenda wodi moja, watu wanaenda kujifungua, watoto 10, anakuja kuzaliwa mtoto wa kiume mmoja. Imagine. Alafu bado anauliwa. Hichi kitu jamani tusikubali. Vijana, njoni Discord. Sisi watoto wenu, sisi wanawake zenu tutawapambania huku nyuma, tutasimama na nyinyi kokote. Nchi inatakiwa ichomwe moto yote, kisibaki hata kisiki. Inatakiwa iwe majivu, tutaitengeneza tena wenyewe kwa sababu hizi kodi ni za kwetu. Hivi vyote vinavyofanyika ni vya kwetu. Kodi hivi mnakumbuka kipindi kile cha tozo mpaka hii nchi ikaitwa Tozonia? Nadhani mnakumbuka. Mnakumbuka mama alituambiaga kabisa eti mtazoea. Na tulizoea kweli. Lakini tusiendelee kuzoea. Kodi zinapandishwa tu kiholela na anakuambia kabisa mtazoea, na tulizoea. Lakini sasa this is too much. Imekuwa sasa mpaka anaingiza, yani kila sehemu ni tozo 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 tozo. Yaani tunakoelekea jamani ni kugumu vibaya mno.